Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G. Kipindi ni Makavu Live na leo tunaenda kuangazia suala zima la elimu, na hapa kwenye elimu tunaenda tunawachana lakini pia tunawaelimisha wazazi na walezi ambao wana watoto ambao wanamaliza elimu ya O level kidato cha 4, ambapo wengi wao wamekuwa wakiishia hapo kama ikitokea wamekosa alama ama nafasi ya kuelekea na kidato cha 5. Baadhi ya wilaya au na sehemu ambazo za vijijini, hususan hata wilaya ya Ngara hapa Kabanga pia tunaona hivyo. Mtu akikosa nafasi ya kwenda kidato cha 5 basi wanaona kama maisha yameishia hapo. Ni wachache sana ambao wanakuta wanaelekea VETA na vyuo vya kati, lakini wengi wao ukimuuliza anakuambia nina cheti na ana alama za kwenda chuo. Yuko wapi? Anaendesha bodaboda, anafanya kweli ni kazi, lakini unakuta hajapenda. Mzazi anasema hana pesa hiyo. Sasa sijui tunaenda kuwashauri nini. Uncle G pia hapa ataenda moja kwa moja kutuambia. Uncle G, shuka na waelimishe wazazi, lakini vile vile kuwachana pia wasiogope. Lakini kuna ambao wanaamini na kuwaaminisha kwamba kufaulu ama elimu ipo kuanzia ili upate kwenda juu lazima ufike form 6 pale upate alama nzuri. Lakini kuna ambao tunafahamu form 6 wakifeli kidogo, kuna wakifeli kabisa wanarudi mtaani wanakuwa inahesabika form 4, ama wakifeli wakikosa alama za kwenda degree wanaanza na diploma ambayo mtu anayopitia kutokea form 4 anaweza akaipata. Tupe
Ni kweli unachokizungumza katika maeneo mengi ya ambayo ni wilaya ambazo hazijachangamka sana. Kumekuwa kuna changamoto ya vijana wanaomaliza kidato cha nne wasipate alama za kuendelea na kidato cha tano na cha sita, kusalia nyumbani kwa maana kwamba elimu yao ndo imeishia hapo, licha ya kuwa wana alama za kuendelea na kidato kuendelea na vyuo vya kati kwa maana ya astashahada na stashahada. Ninapozungumzia astashahada namaanisha certificate. Ninapozungumzia stashahada hii ni diploma. Kwa hiyo astashahada ni certificate, stashahada ni diploma. Hivi vitu huwa vinawachanganya wengi na ndio maana nimeviweka sawa kwanza kabla sijaendelea na mada hii. Tunapozungumzia swala zima la mwanafunzi anapopata alama labda D3, D4 kutegemeana na kozi ambaye anaweza kaisomea, kwa maana kwamba anapoenda kuanza certificate na kuendelea diploma. Wazazi hawa wanaona pengine labda kule ni gharama kubwa kuweza kumpeleka kule, lakini ni kwa vile tu labda baadhi ya wazazi hawajali kuhusiana na elimu za watoto wao, kwa maana kwamba wewe kama ni mzazi una mtoto ambaye pengine imekuwa ngumu kulisiti na anahitaji kuendelea na chuo, inatakiwa mzazi kama mzazi achukue jukumu la kwenda mpaka chuoni kuweza kuzungumza na uongozi wa chuo, kujua gharama za kumpeleka mtoto wake pale ni kiasi gani na atasoma kwa muda gani. Hii inaweza kusaidia yeye kujenga ufahamu, kujenga uelewa ni jinsi gani anaweza kumpeleka mtoto wake chuoni. Sio kusikiliza maneno ya watu kwamba kule chuo bwana ni gharama. Hapana. Kwa hiyo katika wilaya hii ya Ngara hili tatizo pia lipo, ambapo baadhi ya vijana tunakutana nao mtaani, ukimuuliza vipi, mbona unaonekana mtaani, anakwambia mimi mtaani hapa bwana nipo kwa sababu siwezi kuendelea tena na elimu. Ukimuuliza sababu nini, anakwambia nilipata alama fulani, sikuweza kupata alama za kunipeleka kidato cha tano na sita. Kwa hiyo wazazi wameniambia wana pesa za kunisomesha, wameniambia nikae nyumbani, nimeamua kulima, nimeamua kuwa bodaboda, nimeamua kufanya hiki. Sawa, hizo ni kazi na zinaweza kuwa zinamuingizia kipato, lakini unajua mtoto anapenda apate kile ambacho alikuwa anaamini atakipata kutoka kwa mzazi, ndoto zake, atimize zile ndoto.
ndoto.
Kwa hiyo wazazi wanachotakiwa kujua ni kwamba sio lazima mtu kupita kidato cha tano na cha sita na kwenda chuo kikuu, japo ni muhimu. Yaani hapa wanielewe vizuri, sio lazima ila ni muhimu, kwa maana kwamba mtu ana uwezo wa kupita huku vyuo vya kati akaendelea mpaka chuo kikuu.
akawa sawa na yule ambaye alipitia kidato cha 5 na 6. Yaani utofauti unakuwa labda katika baadhi ya kozi unaweza kukuta utofauti ni mwaka tu mmoja, kwa maana kwamba huko atasoma certificate mwaka mmoja, labda diploma miaka 2, vyuo vingi vya kati ukiachana na hizi kozi za afya na nini, lakini mara nyingi vyuo vingi vya kati ni miaka 3, mwaka mmoja diploma, miaka 2, mwaka mmoja certificate, miaka 2 diploma, ambapo ukija huku kwenye form 5 na 6 ni miaka 2. Kwa hiyo tofauti, hawa watu wanakuja kutofautiana mwaka mmoja, na huyu ambaye amemaliza diploma ana uwezo, kuna uwezekano mkubwa wa kuajirika. Kwa hiyo atachagua aendelee ile miaka 3 ya chuo na au 3 au 4 kutokana na kozi, au aajiriwe kulingana na diploma ambayo ameshaipata. Na hapo anakuwa tayari ni mtu mzima ambaye anajitambua, ambaye anaweza kujisimamia mwenyewe, akaamua sasa kwamba aende chuo kama ni malengo yake, chuo kikuu, au asalie hapa alipoishia. Lakini hapo tayari mzazi anakuwa ameshanawa mikono kwamba amempushi mtoto wake kumfikisha katika hatua fulani na kutimiza ndoto, kwa sababu mtu ambaye amemaliza kidato cha 4 sio rahisi kuajirika mtaani sawa na mtu ambaye amemaliza chuo cha kati.
Sawa, nikushukuru sana Uncle G kwa kutoa hiyo elimu, na mtazamaji naamini umepata kuelewa, lakini mzazi ama mlezi pia unatakiwa ulitambue hilo. Mimi nitakazia tu kidogo kwamba mtu akifeli sio lazima akae nyumbani, maana kuna wazazi wanasema ah, kwa kuwa umefeli, limefeli, unasikia limefeli, matokeo yake. Yaani kuna ile lugha ambayo inakatisha tamaa mtoto kwamba limefeli, yani amekosa alama za kwenda form 5, kwa kuwa umefeli basi mimi tena na wewe basi. Kama amepata alama za kwenda kuelekea anaweza kaenda chuo cha kati na unaweza mkajigusagusa, fanyeni hivyo kwa sababu huyu mtoto ana ndoto yake, lakini mwisho wa siku anaweza akaja yeye akawa ni chanzo na chachu ya wengine ama wadogo zake, ndugu zake pia wakawa wanapenda elimu. Sawa, maisha bila elimu yanawezekana, lakini maisha yakiwa na elimu yanawezekana zaidi. Sijui hapa tutakuwa tunaelewana. Na naamini Uncle G hapa amezungumzia pia mtu kwenda 5 na 6 sio lazima, lakini ni muhimu. Kwa hata nilivyosema tu, maisha bila elimu yanaenda, lakini maisha yakiwa na elimu yanaenda vizuri zaidi, kwa sababu mali bila daftari bwana huisha bila habari. Kwa sababu ukiwa hauna elimu alafu unakuwa na biashara yako fulani, utawahitaji wenye elimu ili wasimamie pale na utawalipa, jambo ambalo ni elimu, ni sawa sawa tu na umekuwa na elimu yako. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Gharama ambazo ungelipia elimu unazirudisha kumlipa mtu ili akusaidie vitu vile ambavyo hauvijui.
Tena zaidi, mtazamaji, weka maoni yako na hapo chini, unazungumziaje?